Moja kwa moja nirudishe usukani huu kwake msomaji wetu Sheikh Suleiman ili tuweze kuendelea na tuweze kumalizia katika kile ambacho kipo katika nukta hii ya sita.
Asante ndugu mtangazaji. Hivyo mamia ya sayansi nyingine kama hizi humtambulisha mtukuka muumbaji wa ulimwengu pamoja na majina yake, kila moja kwa kipimo chake kikubwa, kioo chake mahususi, macho yake yanayoona mbali na uangaliaji wa kutafuta kunatambulisha sifa zake na makamilifu yake. Ni kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa suala hili ambalo ni ushahidi adhimu wa tauhidi ya kiungu, kuwa Qur'ani yenye maelezo ya kimuujiza inatufundisha kuhusu muumba wetu mara kwa mara kwa aya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim isemayo rabbu samawati wal ard na khalaqa samawati wal ard. Niliwaambia haya vijana wa shule na wao waliyakubali kikamilifu kwa kusema shukrani zisizo na mwisho ni za Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumepata ukweli kabisa na somo tukufu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awe radhi nawe. Mimi nikasema mwanadamu ni mashine iliyo hai ambayo hupata huzuni 1000 tofauti na hupata furaha za aina 1000. Licha ya udhaifu wake ana maadui wasiohesabika na kuonekana wa kiroho, na licha ya umasikini wake mkubwa ana haja zisizo na idadi za nje na za ndani, na pia ni kiumbe dhaifu anayedumu katika kuumizwa na misiba na vifo na utengano. Sasa kwa njia ya imani na ibada, mara moja anaunganika kwa mtawala mtukuka, anapata mahali pa msaada dhidi ya maadui wake wote na chanzo cha msaada kwa ajili ya haja zake zote. Na kama kila mmoja anapata fahari kwa heshima na hadhi ya Bwana aliyejishikisa kwake. Mnaweza kujiangalia wenyewe aina mtu anavyokuwa radhi, mwenye shukurani na kuwa na fahari baada ya kuunganishwa kwa njia ya imani kwa mtawala mwenye nguvu na mwenye huruma. Wakati wa kuanza humtumikia kwa njia ya ibada na kujibadilisha tangazo la utekelezaji wa saa iliyopangwa ndani ya makaratasi yenye kumwacha huru kutokana na majukumu. Ninawakariria wafungwa waliopatwa na janga yale niliyowaambia vijana wa shule. Mtu anayemtambua yeye na kumtii ana bahati hata kama yuko jela, ilhali anayemsahau yeye ni fedhuli na mfungwa hata kama anakuwa mkazi wa kwenye kasri la kifalme. Hata mtu aliyekosewa lakini mwenye bahati alimwambia mwasi fidhuli waliokuwa wakimnyonga, mimi sinyongwi, bali ninapewa ruhusa na kuondoka kwenda mahali nitakapopata furaha ya milele. Lakini naona nyinyi mtahukumiwa kunyongwa kwa milele, na mimi ninakulipizieni kisasi. Ninatangaza la ilaha illa Allah. Akasalimisha roho yake kwa furaha. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Na huu ndio mwisho wa kunukuu.
Haya, asante sana Sheikh Suleiman kwa kuweza kumalizia hivyo kunukuu katika nukta hii ya sita. Kwa kuweza kumalizia hivyo, mwandishi Sheikh Said Nursi pia ameweza kutolea mifano mbalimbali juu ya kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kumalizia malizia katika nukta hii ya sita aliweza kumfananisha mwanadamu na mashine iliyo hai. Labda Sheikh Hashim utufafanulie hapa nini alichomaanisha mwandishi Sheikh Said Nursi katika kumfananisha mwanadamu na mashine iliyokuwa hai.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mfananisho wa mwanadamu kama mashine iliyo hai. Kibiolojia mwanadamu ameumbwa na mifumo mbalimbali, na kama ambavyo ilivyo katika mashine pia kuna mifumo. Tuna mwanadamu, tuna seli, tuna tishu, tuna organ, tuna mifumo. Sasa ni muunganiko wa vitu vingi vingi vidogo vidogo na kufanya vitu vikubwa kuwa katika njia ya mfumo. Tuna mfumo wa chakula, mfumo wa kupumua, mfumo wa utoaji taka mwili, Na mifumo mingine mingi, mfumo ya movement, yani katika kutembea, kuinua mkono, kufanya nini, ni vitu vingi vinafanya kazi kwa wakati mmoja kwa kushirikiana ili shughuli za mwanadamu na ziendelee kufanyika. Lakini mwanadamu huyo huyo pamoja na kuwa ni mashine, lakini anapata huzuni 1000 tofauti na kupata furaha aina 1000. Licha ya udhaifu wake, ana maadui yasiyohesabika wa kuonekana kwa kiroho, na licha ya umaskini wake mkubwa, ana haja zisizo na idadi. Kwa kawaida binadamu tunajiona tuna nguvu na tuna uwezo wa kufanya vitu vingi kwa kutumia nguvu zetu wenyewe ambazo sisi wenyewe tunahisi tunazo. Lakini tukiangalia binadamu katika mtazamo mwingine, ni moja kati ya viumbe dhaifu sana. Kwa mfano, ana mahitaji mengi. Anaweza akanywa maji sasa hivi, lakini haimaanishi kwamba yale maji hata kunywa tena. Baadaye atahitaji tena maji na atahitaji tena na tena na tena. Lakini sasa yeye uwezo wa kujitengenezea yale maji ni mdogo sana, pengine hana kabisa uwezo huo. Kwa hiyo ukilinganisha mahitaji yake na uwezo wake wa kukidhi yale mahitaji, ni vitu viwili ambavyo haviendani. Ana maadui wengi ambao wengine wanaonekana na wengine wasionekane. Lakini kutokana na kujiona kwetu tunahisi kwamba tunaweza kupambana na maadui wengi. Kwa mfano, mbu ni mdudu mdogo sana, lakini kutokana na nguvu zetu binadamu ambazo tunazo, huyu mbu ni adui yetu sisi, anatudhuru. Kwa hiyo mifano midogo midogo kama hiyo, kuna viumbe vingine vidogo vidogo ambavyo vidogo kwa umbo, lakini ni adui wetu sisi pia. Na vile vile kuna maadui wengine ambao hawaonekani. Tunakuja katika swala la hisia, tumetengana na ndugu zetu, tunapata tuna mambo ya maisha yanatutinga, tunakuwa tuna mawazo, kunakuwa kuna msongo wa vitu vingi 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 ambavyo vinakuwa vinaathiri saikolojia yetu. Kwa hiyo huyo pia ni adui mwingine. Sasa basi, kwa kutokuwepo kwa rasilimali kwa ajili ya kukidhi haja zetu ambazo zinajirudia mara kwa mara na ambazo ziko nyingi, na kutokuwepo kwa uwezo wa sisi kujilinda na hawa maadui wetu, tunahitaji nini? Tunahitaji msaada, msaada wa yule ambaye yupo katika ulimwengu wote, msaada wa yule ambaye ana uwezo wa kufanya kitu chochote, msaada wa mmiliki wa vitu vyote katika ulimwengu huu, msaada wa yule ambaye anaweza akatulinda sisi kutokana na maadui wetu. Na ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati anaandika mada hizi, Sheikh Said Nursi alikuwa yupo katika kama vile anaelekeza kwa wanafunzi ambao walikuwa wapo gerezani. Kwa maana hiyo anamalizia kwa kusema, nimewakariria wafungwa waliopatwa na janga yale niliyowaambia vijana wa shule. Mwanzoni mwa mada hii vijana walimfuata kumuuliza kuhusu kujidhihirisha kwa Mwenyezi Mungu katika nyanja mbalimbali. Said Nursi anasema mtu anayemtambua yeye, yani Mwenyezi Mungu, na kumtii ana bahati hata kama yuko jela, ilhali anayemsahau yeye ni fedhuli na mfungwa hata kama anakuwa mkazi wa kwenye kasri la kifalme. Mwisho wa kunukuu. Na hiyo ndo maana ya binadamu kuwa ni mashine iliyo hai na binadamu kusongwa na maadui wengi na kuwa na mahitaji mengi ambayo hayana kikomo, lakini hana uwezo wa kukidhi mahitaji yake yote pale ambapo anakuwa anayahitaji. Asante sana.